إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, miaka kadhaa iliyopita niliwahi kuwa hapa na leo nimerudi tena kwa mara ya pili. Bila shaka mgeni akirudi mahali, hiyo ni ishara ya kuonesha aliridhishwa na ile mahali, na hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba alikirimiwa, ndo maana akatamani kurudi tena mahali pale. Na mimi natarajia ya kuwa insha Allah, kama vile mimi nimetamani kurudi kwenu, na nyinyi mumetamani mimi nirudi pia hapa munisikie tena upya. Naomba nianze mada yangu hii kupitia swali. Hivi kati ya nyinyi mlioketi hapa na wale wote ambao kwamba wanasikia, ni nani ambao kwamba hana shida? Yule ambao kwamba hana shida inushe mkono wake juu. Baruku, hauna shida? Bila shaka kila mmoja yuko na shida yake, si ndio? Na hivi tukiulizana maswali, Allah tabaraka wa taala ameshindwa kutuumba sisi bila shida? Hajashindwa. Na haimaanishi ya kuwa Allah kila mmoja akimpatia ufalme wake utafilisika, ndio maana wengine wakapewa wengine wakanyimwa. Na haimaanishi ya kuwa kuna watu ambao kwamba hawana shida katika dunia hii, kila mmoja na shida zake. Na lau ingekuwa shida zetu ziko nyusoni mwetu, hakuna yoyote angepata ujasiri wa kumwelezea mwenzake shida zake. Ni kwa nini Allah tabaraka wa taala ametujalia tunaishi tukiwa na shida? Ni kwa sababu sisi tuko sehemu duni, na ikiwa tunaishi sehemu duni lazima tuzungukwe na majanga na matatizo na shida. Miongoni mwa alama ya kuonesha ardhi dunia hii ni duni ni kwa kuwa hakuna anaishi katika dunia hii isipokuwa yuko na shida. Hata yule ambao kwamba ni nabii wa Allah, kipenzi cha Allah, kiumbe bora kushinda mitume wote, aliishi katika dunia hii akiwa na shida.
Lakini tumetofautiana katika hali ya sisi kuwa na shida na matatizo na majanga. Kuna wale ambao kwamba wanaridhika na wanaenda kulingana na hali yao ilivyo, ni sawasawa na mkondo katika maji ya bahari. Wewe unaonaje mtu atakaoshindana nao na mtu ambao kwamba atatulia impeleke pale atakapompeleka? Kati ya hao wawili ni yupi ambao kwamba atabahatika aokoke? Naam, ni yule ambao kwamba atatulia. Lakini mkondo ni mkali na wewe wanang'ana uogelee utoke ndani ya mkondo, mwisho ni pale nguvu zote zinaisha na pumzi inamalizika, na hapo unakufa ndani ya maji. Na haya maisha ukiishi vile Mungu alivyokupangia utaishi na furaha, lakini ukiishi vile wewe wataka utaishi ukiwa na dhiki sana. Ndio kuna msemo mmoja wa hekima nimeupenda sana wa kizungu, unasema life is a difficult exam that many people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has a different question paper. Uhai na maisha ni mtihani mgumu sana, na wengi wamefeli mtihani huo kwa sababu kila mmoja ataka kumuiga mwenzake anavojaza katika mtihani wake. Tumesahau kila mmoja yuko na maswali yake na kila mmoja na majibu yake. Nimefurahika sana niliposikia kisa cha mzee mmoja, alikuwa yuko na busara sana na hekima. Watu walikuwa wakizongwa na mambo na madhiki na majanga, wanaenda kwake, anamwambia mzee, bwana, mimi nina jambo fulani limenihuzunisha na limenikwaza sana, niko na huzuni, sina raha. Yule mzee yompatia nasaha, yompatia advice, yomwelekeza, kisha mtu yafarijika, yarudi, yaendelea na shughuli zake. Lakini huyu mzee kulingana na uchunguzi wake ilikuwa akiwaona watu wanakuja kila wakati kushtakia tatizo moja. Akasema, nitafikiria jambo lipi lenye busara la kuweza kuwafanya hawa watu wasiendelee kukwazika na tatizo moja. Akawakusanya wale watu wote katika holi. Baada ya kuwakusanya wale watu katika holi, akawaambia, mimi nataka niongeeni na nyinyi na naombeni munisikilize. Kisha baada yule mzee akawatolea kisa ambacho kwamba kimewafariji, kikawatia furaha, na wote katika ile holi walicheka. Kisha akawaambia, subirini, tutakuja tuendeleeni na mazungumzo yetu. Wale wakasubiri kidogo, baada muda mfupi mzee akarudi tena akawaongelesha, na hakuna jipya aliloliongea, bali alirudia kile kisa alichokuwa amekitoa mwanzo. Baadhi ya watu walicheka tena na wengine hawakucheka kabisa, kwa sababu ilikuwa kisa washatangulia kukisikia, si ndio? Akawasubirisha tena, baada muda mfupi, dakika 5, akarudi tena akawatolea tena tena kile kile kisa. Wote hakuna hata mmoja aliyecheka. Ule mzee akauliza, mbona mwanzo mulicheka nyote na mara pili walicheka baadhi, na hivi sasa nyote hamkucheka wala hamkufurahika? Wakasema hicho kisa tushakizoea. Si ndio kweli hiyo? Ndio jawabu hilo, si ndio? Akasema, nasikitika sana na nyinyi, jambo linalowafurahisheni munalizoea, lakini jambo linalowahuzunisheni hamulizoei. Kila siku linawakumba, lakini bado hamuzoei. Ikiwa upande huu mumezoea, basi upande huu mwingine pia lazima mfanyeje? Muzoee. Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi tukiwa na majafafa na tukiwa na matatizo na shida, ili tuone ni namna gani sisi ni madhaifu mbele yake Allah. Kwa sababu Allah mwenyewe aliyotuumba sisi anajua ni kwa namna gani ametuumba sisi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi yeye hajui alichokiumba? Yukifahamu vizuri zaidi. Na Allah ndo ametuumba sisi kuwa madhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumbwa dhaifu.
Kila kitu kikichunguza, pamoja na kuwa huenda kikawa na thamani, lakini kupatikana mapungufu kwa hicho kitu ndo dalili tosha ya kuonesha hicho kitu kimekamilika. Mapungufu ya kiumbe ni ishara ya kukamilika umbile lake. Lakini Allah kwa sababu yeye si kiumbe, ndo maana ametakasika na mapungufu yote. Samaki hata awe mtamu vipi, lakini ndani yake atapatikana miba. Dhahabu hata iwe na thamani vipi, lakini itatolewa kwa matope tu ya udongo. Hivi ndo Allah amejalia nature. Kwa hiyo upungufu wetu ndo ukamilifu wetu. Ikiwa Allah ametuumba na matatizo haya na bado kuna binadamu, kuna baadhi ya watu ni wajeuri mbele ya Allah, wanafanya ujabari mbele ya Allah. Je, angetuumba hatuna matatizo, hatuna shida, tungekuwa wajeuri kiasi gani mbele yake? Sote tuko na shida. Njia pekee ya kutatua shida zetu ni kumuomba Mola wetu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah akasema mwenyewe katika Qur'an, niombeni nitawajibu. Kisha akaendelea kusema akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaoleta ujeuri na kibri kutoniabudu mimi wataingizwa motoni dhalilin haqirin, wakiwa ni wadhalilifu na ikiwa wanatwezwa na kudharauliwa. Hii aya inafaa impatie faraja kila mmoja. Ikiwa mtoto aliyokuwa na baba yofurahika kwa sababu chochote anachohitajia atamwambia babake nataka kitu fulani afanyiwe. Je, yule ambaye kwamba yatambua yuko na Allah tabaraka wa taala, kwa nini aishi na huzuni? Baba bila shaka kuna mambo ataweza kuyafanya na kuna mengine hawezi. Baba bila shaka leo yuko hai, kesho tutasema Mungu amrehemu. Lakini Allah tabaraka wa taala anaweza kufanya lolote lile, hakuna zito kwake. Na yeye Allah tabaraka wa taala huwa alhayyu alladhi la yamut, yuko hai wala hawezi fariki hata siku moja. Kwa nini mwenye baba afarijike kwa kuwa na baba na aliyokuwa na Allah tabaraka wa taala aishi akiwa na huzuni? Kumwomba Allah tabaraka wa taala ni ibada pekee ambayo kwamba wengi tumeidharau ibada hiyo. Na huku kumwomba Allah tabaraka wa taala ni ibada, kwa sababu alama yoyote ya kuonesha kitu ni ibada, kwanza ni kile kitu kilichoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Na Allah katuamrisha yeye mwenyewe, uduuni, niombeni. Ikiwa hii ni amri ametuamrisha tumuombe yeye, inamaanisha ni ibada. Jambo la pili, Allah mwenyewe akaita dua ni ibada, akaendelea kusema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaoleta kibri na ujeuri kutoniabudu mimi. Kwa hiyo kumwomba Allah ni ibada. Alama ya tatu ya kuonesha ni ibada, ukiwacha kumwomba Allah tabaraka wa taala, Allah ametoa ahadi kwamba utaingia motoni ukiwa dhalili, uliotwezwa na unadharaulika. Lakini subhana malik al-Quddus, leo mtu amuombe Allah mpaka awe na shida. Akiwa na shida ndo atamuomba Mungu, akiwa hana shida amuombi Mungu. Sasa kuwa na shida sio sababu ya kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu ni ibada. Uwe na shida usiwe na shida, maisha yako yote unatakiwa wewe umuombe Allah tabaraka wa taala kwa njia moja au nyingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifukum fi shidda, mtambueni Allah, jitambulisheni kwa Allah katika raha na yeye atawatambueni katika shida. Mjueni Allah tabaraka wa taala katika raha, atawajueni katika shida. Tusiwe kama wale Allah aliongelea katika Qur'an na akasema, Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Tukimneemesha binadamu anatupuuzia na anaketi mbali na sisi, lakini pindi binadamu huyu yakumbwa na majanga na matatizo, Allah sema fadhu du'ain arid, anakuwa ni mwenye dua pana pana, dua kubwa kubwa. Laiti tungekuwa hivyo ingekuwa ni afadhali, lakini tuko kwa hali mbaya kuishinda hiyo hali ambayo kwamba sisi tunamsahau Allah katika raha, na tukiingia katika shida ndio tunazidi kumsahau Allah. Hii ni hali mbaya sana. Hawa ni wale ambao kwamba Allah amewasifu katika raha wanamsahau na wanampuuza na wanaketi mbali na yeye, lakini katika shida wanamuomba dua kubwa kubwa. Lakini sisi wengi wetu katika raha tunamsahau, na katika shida tunaenda kwa wataalamu. Tunatafuta wataalamu, mzee fulani, unaenda kwa mganga fulani, tabibu fulani. Maanake nasikia huku mwaita wataalamu, waita matabibu, waambua lete kuku fulani, lete kitu fulani. Hata wale washirikina kina Abu Jahl na Abu Lahab, wao walikuwa wakiwa katika raha wanamsahau Allah, lakini wakiwa katika shida wanamkumbuka Allah. Allah asema katika Quran, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Wakipanda majahazi yao, maboti yao, wanamwomba Allah kwa unyenyekevu, pindi yale maboti yanabebwa na mawimbi ya bahari kana kwamba ni jabali. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wakifinikwa na mawimbi ukubwa wake ni kama majabali, wanamwomba Allah kwa unyenyekevu sana. Lakini pindi Allah anapowaokoa wakifika katika bara, katika ufuo, idha hum yushrikun, hapo moja kwa moja wanamshirikisha Allah. Kwa hiyo katika raha wanamshirikisha Allah, katika majanga na matatizo wanajinyenyekeza kwa Allah. Je, sisi tukoje? Katika raha tumemsahau Allah, na katika matatizo ndo tunazidi kutokomea na kumsahau zaidi Allah. Allah anamwongelea binadamu huyu, anasema fa idha massa al-insana ad-dhurru da'ana lijambihi au qa'idan au qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Binadamu akikumbwa na madhara na matatizo na maradhi na ufakiri, anatuomba sisi, wanatuomba sisi. Lijambihi, anatuomba aliyekuwa amelala ikiwa yeye ni mgonjwa, au qaidan, anatuomba aliyekuwa ameketi, au qaima, anatuomba aliyekuwa amesimama. Yani yotuomba kwa hali zote zile. Falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea yeye madhara yake na maradhi yake na ufakiri wake, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, anabadilika, anakuwa kana kwamba si yule aliyetuomba sisi dua kwa madhara yaliyompata. Anamsahau Allah tabaraka wa taala. Allah akasema tena katika Quran, Suratu Shura, akasema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana thumma idha khawwalnahu ni'ma qala innama utituhu ala ilm bal hiya fitna walakinna aktharahum la ya'lamun. Binadamu akipatwa na madhara anatuomba sisi, pindi yale madhara tutakapomuondoshea tumneemeshe, anasema haya nimeyapata kwa bidii yangu na elimu yangu mimi, bali ni mtihani kwake, lakini wengi hawafahamu wala hawajui hayo. Allah tabaraka wa taala ametuomba sisi tumuombe yeye, ametuamrisha sisi tumuombe yeye Allah tabaraka wa taala.
Wewe unaje kiongozi wa serikali ama rais yakwambia wewe ukiwa na shida yoyote ofisi yangu kwako iko wazi, hakuna yoyote atakayekuzuia. Utakosa kwenda ofisini? Utakosa kumwelezea matatizo yako? Utachoka wewe kumweleza ama atachoka yeye kukuhudumia? Ni nani atakayechoka kati ya nyinyi wawili? Yeye ndo atachoka kukuhudumia, kwa sababu kila wakati itakuwa kuna shida mpya mpya. Sasa huyu ni Allah tabaraka wa taala amekwambia niombe nitakujibu. Allah tabaraka wa taala yeye yumpenda yule anayekithirisha kumuomba yeye, tofauti na binadamu. La tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama in sa'altahu yaghdabu. Usimueleze wala usihitajie haja yoyote kwa binadamu, bali muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi. Allah anakasirika mno ikiwa wewe utaacha kumuomba, na binadamu ukianza kumuomba ndio sababu ya kwanza yeye kukukasirikia. Ndio Mtume akasema izhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, kinaika na yale waliokuwa nao watu usihitajie, watu watakupenda. Bimaana watu ukitaka kukuchukia yahitajie yale waliokuwa nayo wao. Kwa hiyo kitu cha kwanza Allah anafurahika kuombwa, lakini binadamu ili aendelee kufurahika kuwa na wewe ni wewe usimuombe. Kitu cha pili, Allah tabaraka wa taala ukimuomba yeye anajua je kile ulichokumuomba kiko na kheri kwako ama kiko na kheri kwako. Anajua je wastahiki upewe utanufaika ama ni bora unyimwe usalimike na madhara utakayoyapata na kile unachokiomba. Kwa sababu si chochote unachoona kizuri kwa mwingine ukipewa wewe kitakuwa na faida kwako. Ndio Allah akasema katika Qur'an, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na lau Allah angekunjua riziki kwa waja wake, kila mmoja akampatia, basi labaghaw fil ardi, kungepatikana dhulma, ufisadi, kuvuka mipaka katika ardhi. Lakini Allah kwa sababu yajua huyu wafaa pewe kiasi gani na yafaa pewe nini, na huyu wafaa pewe kiasi gani na yafaa pewe nini, ndo maana ufisadi umepungua. Ndo akasema walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini anateremsha riziki zake kwa kiasi anachokitaka yeye na anachojua yeye kwa hikma yake na elimu yake kiasi gani kinachotakikana. Sasa Allah tabaraka wa taala ukimuomba, usinang'anie ulichomuomba akupe, bali nang'ania akupatie kile ambacho kwamba ni khairi kwako. Ukimuomba atakujibu. Kitu cha kwanza, yeye amekuamrisha umuombe yeye, na ukimuomba yeye yofurahika na wewe. Binadamu ukiwaomba wanakasirika. Kitu cha kwanza, ukimuomba yeye atakujibu. Sio uombe Mungu uone hujibiwi, basi uanze kutafuta wengine wa kuombee kwa sababu wewe hujibiwi, ukidhania hujibiwi kwa kuwa ni wewe. Atakujibu kwa wakati anaotaka yeye na ameona ni bora zaidi yeye kukujibu. Lakini kinachotakiwa ni kila mmoja amuombe Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika watu ameenda kwa mmoja katika maulama, anamwambia naomba uniambie ni nani akiomba dua, dua yake yakubaliwa, ili mimi nimwendee aniombee dua. Yule msomi ilikuwa yuko na busara sana, akamwambia mimi sijui, Ambaye kwamba akiomba dua, dua yake yakubaliwa. Lakini ninachojua ni nani ukimuomba ataikubali dua yako. Sijui ni yupi ambaye kwamba akiomba dua Allah anaikubali dua yake, lakini ninayemjua ni yule ambaye kwamba wewe ukimuomba ataikubali dua yako, naye ni Allah tabaraka wa taala. NIOMBENI NITAWAJIBU, na ukimuomba yeye atakupatia kile ambacho kwamba ni bora kwako. Ndo mmoja katika salaf anasema, mimi nikimuomba Allah, idha da'awtu Allah fa'atani ma da'awtuhu afrahu marratan, lakini nikimuomba Allah akinipatia nilichomuomba, mimi nafurahi mara moja tu, nafurahi mara moja tu. Wa idha da'awtu Allah wa lam yu'tini ma da'awtuhu afrahu akthara min ashari marra, nikimuomba Allah na asinipe nilichomuomba nafurahi zaidi ya mara 10. Wewe hebu nikuulize swali, wewe ukiomba kitu bosi wako akakupatia kile kitu na ukimuomba akakunyima, wewe wakati gani utafurahika? Utafurahika zaidi wakati amekupatia ama utafurahika zaidi wakati amekunyima? Wakati amekupa. Lakini yeye anasema nikimuomba Allah akinipa nafurahi mara moja tu, na nikimuomba akininyima nafurahi zaidi ya mara 10. Watu washangaa sana na maneno haya. Kwa nini wewe ukimuomba akikunyima ufurahi zaidi ya mara 10, wakati akikupa ndio ilikuwa ufurahi zaidi ya mara 10? Akasema nikimuomba na akanipatia nilichomuomba nafurahi mara moja, kwa sababu amenipatia nilichokichagua mwenyewe. Na nikimuomba akininyima nilichomuomba nafurahi mara 10, kwa kuwa najua ameninyima nilichochagua mimi, kuna kingine alichonichagulia yeye, na alichonichagulia yeye ni bora zaidi kushinda kile nilichokichagua mimi. Lao ingekuwa chochote anachokiomba mtu hupewa, basi wale watu wa Karun wangeangamizwa. Kwa sababu Karun alipotoka akawa mbele ya watu, ametoka na jigamba, amevaa mavazi mazuri mazuri ya kifakhri. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Wale walitamani ile mali aliyopewa Karun, na wao pia wangekuwa wamepewa. Innahu ladhu hadhin adhim, yeye yuko na cheo kikubwa sana, ni mtu mbora sana. Lakini wenye ufahamu na akili waliongea maneno mazuri, wakasema thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu za Allah ni bora kwa yule aliyeamini na akatenda mema. Kabla ya kutamani alichopewa mwenzako, angalia ulichopewa wewe kina thamani gani kushinda cha mwenzako. Kuna watu wamepewa mali lakini hawana imani wala hawatendi amali nzuri. Wewe uliokuwa fakiri, shukuru Mungu kuwa na imani iliyokuwa na thamani kushinda mali. Shukuru Mungu Allah kukufanyia wepesi na kukupatia taufiki ya kuweza kufanya matendo mazuri. Yule yuko na mali na wala hana imani wala matendo mazuri. Kwa hiyo kabla hujainusha mikono yako kumwomba Allah akupatie vile ambavyo kwamba huna, inusha mikono yako mshukuru Allah kwa vile vingi alivyokupatia bila wewe kumuomba. Hivi wewe umepatwa uzima, viungo vyako vimekamilika. Kuna wengine mabubu hawezi kuongea, viziwi hawasikii, vipofu hawaoni, viwete, walemavu. Wewe uko mzima. Ikiwa Allah amekupatia hivi vyote hali ya kuwa hujamuomba, atashindwa nini kukupatia baada wewe umemuomba? Hakuna. Sasa lazima kwanza, kabla haujainusha mkono kuomba ulichokikosa, inusha mkono kushukuru vingi ulivyopewa.
Na usitamani alichopewa mwingine, kwa sababu wengine wamepewa watu ni adhabu kwao. Sisi tunaona ni neema, lakini ni adhabu. Allah anasema kuongelea wasiokuwa Waislamu, anasema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Usivutiwe, usishangazwe, usipendezwe na mali yao na watoto wao. Si lengine, Allah amewapa mali na watoto ili awaadhibu kupitia mali na watoto. Kwa hiyo hao watu wa Karun wameitamani sana mali ya Karun. Wenye ufahamu mzuri wakawambia thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan, thawabu za Allah tabaraka wa taala ni bora kwa wale ambao kwamba wameamini na wakatenda mazuri. Hawakufahamu vizuri haya maneno, lakini baada ya siku kusonga na wakaona Karun ni namna gani amedidimizwa katika ardhi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Hapo ndipo Allah anasema wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina. Wakawa wale ambao kwamba wametamani mali ya Karun siku za nyuma wanasema Allah angetupatia sisi mali, pia sisi tungedidimizwa katika ardhi. Kwa hiyo usitake chochote unachokiomba Allah kujibu na akupatie, la, bali Allah tabaraka wa taala atakupatia kile ambacho kwamba ni bora kwako na kile ambacho kwamba ukipatiwa hakitakuwa na madhara kwako. Jambo la tatu, binadamu wewe ukimwomba huenda atakupatia, lakini asijue kile anachokupatia ni madhara kwako ama si madhara. Ni mara ngapi mtu atamwazima mwenzake gari, nisaidie niende nao town kidogo na nitakurudishia muda fulani, baadaye akitoka nao ndio yapata ajali na hiyo gari. Takusema ingekuwa yojua kwamba atapata ajali na hilo gari, angeenda kuazima? Angeenda kuazima. Na huyo aliyempatia ile gari ingekuwa yajua huyu nikimpa atapata ajali nayo, angempatia? Angempatia. Lakini Allah tabaraka wa taala ukimuomba yajua hichi ulichomuomba kina kheri gani kwako na kina shari gani kwako. Ndo si chochote tunachomuomba atatujibu na atupatie. Hata pale unapoomba watoto ukakosa kupewa, labda usisikitike kwa kuwa mimi nimenyimwa watoto. Jua ya kuwa chaguo alilokuchagulia Allah ni bora kuliko chaguo lako wewe. Na haya yanabainika katika Suratul Kahfi. Allah tabaraka wa taala anaelezea Khidri amemuua yule kijana, akamnyonga, akammalizia mbali. Musa akamwambia laqad ji'ta shay'an nukra, umefanya kitu kibaya. Qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeua nafsi iliyokuwa imetakasika kabisa, maana huyu ni mtoto mdogo hata hana hatia, hajabalighi huyu, bado hajakalifishwa, na yeye hajaua, wewe moja kwa moja umemuua. Lakini wacha afichuliwe siri mbele ya safari. Akaambiwa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain, ama yule kijana wazazi wake wawili ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tuliofia yule kijana asije akawa ni sababu ya kuwakandamiza hao wazazi na kuwalazimisha wawe ni wenye kuvuka mipaka na kumkufuru Allah baada ya kuwa na imani. Na ni wazazi wangapi wamekuwa na imani na watoto wao ndio wamewapelekea wakawa washirikina? Mtu utamuona yuko na imani vizuri, masha Allah, Lakini baada ya kupata mtoto wake ni mgonjwa, ni mgonjwa, amempeleka hospitali zote hajatibika. Yuambiwa kuna mtaalamu fulani, huyo ukimpeleka mtoto atakuwa sawa. Hajali, atampeleka. Kwa sababu yeye anasema mimi namhurumia sana huyu, nitatubia mbele ya safari, wacha twende tu, atafanyiwa ushirikina, akipona nitatubia. Kilichompelekea huyu mzazi afanye ushirikina ule ni nini? Ni huyu huyu mtoto. Pamoja na kuwa mtoto hajui kinachoendelea, lakini kwa huruma yake kubwa imempelekea kutojali kuvuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anaelezea katika Qur'ani, huyu kijana angekuwa ni sababu ya wazazi wake kuvuka mipaka, kumaasi Allah na kumkufuru Allah. Kisha Khidri akasema, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba rahma. Hivi nyinyi mnadhania hao wazazi walipopata huu mtoto walifurahika kiasi gani? Hivi nyinyi mnadhania hao wazazi walipompoteza huu mtoto walihuzunika kiasi gani? Lakini mwisho wa kwisha, kumbe kile walichokuwa kikipenda mbele ya safari kingekuwa ni majanga kwao. Kumbe kile kilichowasikitisha wao kukipoteza, wangeendelea kubaki nacho, wangepoteza kitu muhimu kushinda hichi walichokipoteza saa hizi. Wangepoteza imani. Na hii ni miongoni mwa dalili ya kuonesha Allah tabaraka wa taala yuko na elimu ya kitu ambacho kwamba hakijawa, lau kingekuwa vipi kingalikuwa. Maanake ile jambo halijawa, lakini amelielezea lau lingekuwa ni vipi lingalikuwa ili jambo. Na akawahifadhi wale wazazi wawili kwa imani yao, wakasalimika na mtihani huu mzito. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ukimuomba anafahamu unachomuomba kina kheri kwako ama hakina kheri kwako. Jambo la tatu, fahamuni ya kuwa Allah tabaraka wa taala ukimuomba anakupatia zaidi ya kile ulichomuomba. Zaidi ya kile ulichomuomba atafanyaje? Atakupa. Hakupatii tu kile kiasi ulichomuomba peke yake, la. Munafahamu kisa ambacho kwamba kiko kwa Sahihi Muslim, watu watatu waliokuwa na mitihani katika Banu Israil, Akra, Abras na A'ma. Mmoja alikuwa ana nyele mbovu mbovu za fumuka fumuka za toka, na mwingine alikuwa ngozi yake iko na mbalanga, na mwingine ni kipofu. Allah akawatumilizia malaika hao watu watatu, malaika wakaenda kwao, wakamuuliza. Wa kwanza akamuuliza, amekuja kwake kama binadamu wa kawaida, amuuliza, wewe watamani nini? Asema, mimi natamani lao nitapata nyele nzuri, kwa sababu watu wamenitenga na wamenidharau kwa nyele zangu hizi mbovu nilizokuwa nazo. Hilo tu? Naam, hiyo tu ndo natamani. Wa pili, mimi natamani nipate ngozi nzuri, kwa sababu watu wamenitenga kwa ngozi yangu ya mbalanga hii. Watatu, natamani nione, kwa sababu watu wamenitenga, mimi ni kipofu. Yule aliyokuwa na nyele mbaya, malaika akamwombea Mungu akapata nyele mzuri, kisha akapewa zawadi ya mbuzi. Mwingine akaombewa Mungu ngozi yake ikawa sawa, akapewa zawadi ya ng'ombe. Mwingine akaombewa Mungu macho yake yakawa sawa, akapewa zawadi ya ngamia. Kisha wao ndo wakawa ni matajiri katika kijiji chao, matajiri wakubwa. Walichokiomba ni kimoja, lakini wamepewa zaidi ya kile walichokiomba. Baadaye ikawa ni mtihani kwao, malaika yuwakujia wao kulingana na hali waliokuwa nayo zamani. Alipoenda kwa yule ambaye kwamba alikuwa na nyele mbovu mbovu, aliamrishwa atolewe kabisa, huyu sitaki awe karibu yangu, huyu mtu mbaya, huyu hana hadhi ya kuwa karibu yangu. Malaika waambia, nakumbuka wewe ulikuwa kama mimi zamani. Asema, mimi sikuwahi kuwa hivyo, wewe ni mwongo.
Wa pili alikuwa na maradhi ya ngozi, hivyo hivyo malaika wakamwendea, mtoe huyu, sitaki awe karibu yangu huyu, sije kaniambukiza maradhi yake. Nakumbuka ulikuwa kama mimi wewe pia. La, mimi sijawahi kuwa hivyo. Lakini watatu alipoendewa akaweza kutoa mali yake na sadaka yake, akamwambia yule mtu, chukua mali unayotaka katika mali aliyonipatia Mungu, mimi nilikuwa kama wewe. Huyu akamshukuru Allah kikweli kweli. Kwa hiyo wewe unayemuomba Allah tabaraka wa taala, fahamu ya kuwa ukimuomba anakupatia zaidi ya kile ulichomuomba. Angalieni Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam ameoa, na baada ya kuoa ameketi mpaka akapata mambo mawili haya, lakini hayo mambo mawili hayakumfanya akate tamaa. Sisi tukikumbwa na hayo mambo mawili tutakata tamaa. Asema wahana al'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, mifupa yangu ishadhoofika na kichwa changu mvi umeenea. Lakini pamoja na kuwa shakuwa babu ametoa mvi wakati ana mjukuu, hakukata tamaa, bado yamuomba Allah tabaraka wa taala, anamwambia Allah, nipe mtoto. Alafu chunguzeni hao manabii wawili Zakaria na Ibrahim, hebu mwangalieni dua wanaoiomba wao. Zakaria anamwambia Allah, rabbi habli min ladunka waliya, nipatie mtoto ambao kwamba ni kipenzi chako. Maulama wasema ittakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Alipokeka peke yake kando, akamnong'oneza Mola wake kwa sauti ya chini, nipatie mtoto ambao kwamba ni kipenzi chako. Nabii Allah Ibrahim alisema rabbi habli minas salihin, nipatie mtoto mwema. Naulizeni swali, wewe ukienda kuomba kazi mahali huwa tayari wamweleza bosi, mimi nataka mshahara kiasi fulani? Ama kwanza ungojee ukubaliwe, umekubaliwa utakuja kazini, ama hujakubaliwa ndio ueleze mshahara? Si kwanza unangojea majibu upewe kama umekubaliwa ama hujakubaliwa ndio tuje kuongelea kuhusu mshahara. Lakini kweli mtu itakuwa yuko na akili yenda kuomba kazi kabisa, yueleze mshahara wake ni ngapi, si ataonekana huyo yuko sawa? Bali pale unapoomba kazi na unaelezea mshahara wako ni kwa kuwa uko na yakini kwamba kazi ile utaipata, una yakini, si ndio? Ndio hawa manabii wa Allah wamekuwa na yakini kwamba sisi tunayemuomba yatusikia na atatujibu. Ndio maana wanamuomba kitu wanachokitaka wanakielezea ni kwa sifa gani wanaitaka. Kisha mimi naulizeni swali, kati ya mke na mume, ikiwa mke amezeeka, mume yuko kwa hali gani? Kati ya mke na mume ni nani huwa anakuwa mdogo kumshinda mwingine? Ni mke anakuwa mdogo ama ni mume anakuwa mdogo kumshinda mke? Ni nani anakuwa mdogo kumshinda mwingine? Mke, si ndio? Sasa ikiwa mke ambaye kwamba ni mdogo ameshazeeka, mume yuko wapi? Maanake Nabii Allah Ibrahim akipewa bishara atapata mtoto, mke wake alisemaje? Aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, mimi nitazaa mimi nishakuwa hababa, kizere kabisa. Iko ushakuwa kizere, bwanako yuko kwa hali ipi? Sababu bwana anakuwa amemzidi umri mke. Lakini pamoja na kuwa amekuwa hababa mzee, na mara nyingi wanawake huwa wanakatiza damu zao za miezi kwa miaka 50. Wengine bahati mbaya wakifika 40 nao wanakatiza tayari, na damu ikikatika hiyo ashiki tena ujauzito. Sasa inamaanisha huyu nyanya kizere tayari damu hiyo shakata kiubinadamu na kiuhalisia. Lakini hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala akampatia bishara kwamba yopata mtoto. Siku zote pale unapopatwa na tatizo inafikia hali wewe unakata tamaa, ndio ishara tosha ya kuonesha faraja imekaribia. Hata Allah katika Qur'an asemaje? Huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma Qanatu wa yanshuru rahmata, yeye ndo ateremsha mvua baada ya kuwa waja washakata tamaa na yueneza rahma zake. Zakaria alayhi salatu wassalam alipokuwa akiingia kwa Maryam, akimwona Maryam yuko na matunda, matunda ambayo kwamba yapatikana wakati wa joto, yuko nao wakati wa baridi. Matunda yapatikana wakati wa baridi, yuko nao wakati wa joto. Anna laki hadha, anamuuliza Maryam, watoa wapi hizi? Kwa sababu hazipatikani hata masokoni, haipatikani, wewe wapata. Akasema qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, toka kwa Allah na Allah anamruzuku anayemtaka bila hisabu. Akafahamu yule anemletea huyu matunda pasi na msimu wake, yuweza nipa mimi mtoto hata kama mke wangu ni tasa na mimi ni mzee. Ndo Allah akasema hunalika daa Zakaria rabba, akamwomba Allah tabaraka wa taala. Sehemu gani alimwomba Allah tabaraka wa taala? Fil mihrab, fanadathu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allah yubashiruka biyahya. Kisha alipoomba Allah tabaraka wa taala apewe mtoto mwema, Allah akampatia mambo matatu. Kitu cha kwanza, Allah amempatia mtoto. Kitu cha pili, Allah amempatia mtoto tofauti na watoto wengine wote. Kivipi? Kwa kuwa mtoto huyu jina lake hakupewa na wazazi wake, amepewa na Mola wake. Inna Allaha yubashiruka biyahya. Huyu Yahya lile jina hakupewa na babake wala hakupewa na mamake, bali amepewa na Allah tabaraka wa taala. Kitu cha tatu, Allah anamwambia Zakaria alayhi salatu wassalam, anasema wawahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, tumempatia mtoto na mtoto huyu tumempa sisi jina. Kisha jambo la tatu tukamtengezea mke wake, ikawa sitasa tena kuanzia siku hiyo. Mke wa Zakaria sitasa tena. Kwa hiyo unachotakiwa ni ujue ya kuwa maadamu uko duniani wapumua na waishi, usikate tamaa. Kata tamaa siku ile waingizwa kaburini, kama hujapata mtoto ndo upati tena, lakini maadamu bado uko duniani waishi, ikiwa hujapata ukiwa kijana waweza pata ukiwa uzeeni. Na ikiwa wewe hujapata mtoto, fahamu ya kuwa nabii wa Allah bora zaidi, kipenzi cha Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Zakaria alayhi salatu wassalam, wameishi muda mrefu wanatamani mtoto. Kutokea wanaishi wameoa ni vijana mpaka mtu amezeeka ametoa mvi. Huyu ameketi kwa ndoa miaka mingapi? Kiuchache waweza sema miaka 30. Sasa wewe ukiwa umeketi miaka 5, 10, 15 hujapata bado, usivunjike moyo. Hivi visa na hii hali ya hawa manabii hiyo itakupatia thabati na msimamo wewe. Wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakutolea habari ya mitume. Habari hizo zitapelekea wewe moyo wako kujizatiti na kuwa na msimamo na thabati. Kwa hiyo nabii wa Allah tabaraka wa taala Zakaria ameomba mtoto akapewa, Nabii Ibrahim ameomba akapewa. Kinachotakiwa ni sisi tuombe. Allah tabaraka wa taala anaweza kujibu maombi yako kwa hali moja katika tatu: imma ulichomuomba akupatie, au ulichomuomba asikupe lakini akuondoshee janga ambalo kwamba lilikuwa likupate, au hii dua uliyoiomba Allah akuwekezee hadi siku ya Kiyama iwe ndo sababu ya wewe kupata daraja zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote ni ishara kumaanisha si chochote, si kila wakati ukiomba lazima ujibiwe. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Aya nyingine Allah sema wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda mukapenda kitu na kiko na shari kwenu, huenda ukachukia kitu na kiko na kheri kwenu, na huenda ukachukia kitu na hicho kitu Allah akijalia kawa na kheri nyingi mno. Kwa hiyo ukiomba utajibiwa upewe, na ukiomba waweza ondoshewa janga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yazidu al-umra illa albirru wala yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Haizidishi umri isipokuwa wema, mema, na mema bora ni ile utakaomfanyia mzazi wako, na hairudishi qadhaa ya Allah isipokuwa dua. Katika riwaya nyingine nasema, inna ad-du'a wal balaa yaltaqiyani baina al-ardi was-samaa fayaruddu ad-du'a al-balaa. Hakika dua na balaa zinakutana baina mbingu na ardhi. Dua inairudisha balaa, haimsibu mtu. Kwa hiyo pale unapokumbwa na tatizo lolote, kwanza fahamu ya kuwa hatumuombi Allah tabaraka wa taala kwa kuwa tuko na shida. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ni ibada kumwomba Allah. Pili, fahamu ya kuwa ngao pekee ya mu'min ad-duau junnatul mu'min, dua ndo ngao pekee ya nani? Ya mu'min. Kwa hiyo wewe kwa hali yoyote kuwa na faraja, usiwe na huzuni. Kwa nini ahuzunike yule ambao kwamba kinachotakiwa kwake ni kuinusha tu mikono na kumwomba Mola wake? Ya sahiba alham innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allah. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allah. Allah yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allah. Ewe mwenye hamu na stresi, hakika hamu zako na stresi zako zitapata faraja. Kuwa na bishara ya kheri, hakika mwenye kufariji ni Allah. Kukata tamaa inamharibia mtu mara nyingine. Usikate tamaa, mwenye kutosheleza ni Allah. Hakika Allah analeta baada uzito mepesi, usibabaike, mwenye kutengeza mambo ni Allah. Ukitahiniwa kuwa na thika na Allah naridhika, hakika mwenye kuondosha balaa ni Allah. Hakuna mwingine zaidi ya Allah anaweza kusaidia. Allah pekee atakutosheleza kwa jambo lako lolote lile, kuwa pamoja na Allah. Tamaliza na haya mashairi mawili mazuri sana. Anasema mshairi, atashku alhayata li'abdin faqir wa tansa alilaha alaliya alqadir وتسكب دمعا لغير الإله فهذا وربي لجرم كبير وقصد العباد يعود بذل وعسرك عند الإله يسير فلا وربك يوما تنادي لنعم المولى ولنعم النصير. Hivi unashtaki majanga na matatizo ya maisha kwa mja aliyokuwa fakiri, na umsahau Allah aliyokuwa juu mweza wa kila kitu. Wamwaga chozi lako kwa asiyekuwa Allah, hakika hili ni kosa kubwa sana. Na kuwakusudia waja katika kutatua matatizo yako itakuletea mwisho kudhalilika na kudharaulika na kutwezwa, na jambo zito kwako mbele ya Allah ni lepesi. Si mwingine, muombe Allah mlezi kila siku, hakika yeye ndo Mola wetu na hakika yeye ni bora kunusuru. Mwisho kabisa anasema mshairi mwingine, idha aradat li fi zamani hajatun waqad ashkalat fiha alayya almaqasidu waqaftu bibabi llahi waqfata dari'in wa qultu ilahi innani laka qasidu Walasta tarani waqifan inda babi man yaqulu fatahu sayyidi alyawma raqidu, iwapo itanikumba mimi katika zama zangu haja na tatizo. Waqad ashkalat fiha alayya almaqasidu, na nimepata mashaka ndani yake wa kutafuta yupi mwenye kutatua shida zangu nitakayemkusudia. Waqaftu bibabi llahi waqfata dhari'in, hapo ndipo nasimama kwa mlango wa Allah kisimamo cha unyenyekevu. Wa qultu ilahi innani laka qasidu, na namwambia ewe Mola wangu, hakika mimi nakukusudia wewe. Walasta tarani waqifan inda babi man, na kamwe hautaniona mimi mwenye kusimama kwa mlango wa yule ambaye kwamba yaqulu fatahu sayyidi alyawma raqidu, atakayesema kijana wake bosi wangu leo amelala, atake kusumbuliwa. Namuomba yule ambaye kwamba la taakhudhuhu sinatun wala nawm. Mpaka hapa nitakoma. Nimefarijika sana kumuona Sheikh wetu, Allah muhifadhi, Sheikh Msallam. Miaka kadhaa nyuma, mara nyingi ilikuwa tunamuona tu kwa TV kule Kenya, na wallahi hizi media zimetupelekea sisi tukawa wanafunzi wakati mwalimu wetu hatujui, hawajui wanafunzi wake. Na mimi nashukuru Mungu nimefaidika mengi na yeye, na nimevutiwa sana na uslubu wake. Allah muhifadhi na mbariki. Ningeomba, nimerefusha sana maongezi yangu, lakini ningeomba yeye anipe bahati na fursa ya kuchangia chochote kwa haya niliyoongea. Lakini tu kabla sijashuka chini, nitaomba nimweleze mashairi fulani mazuri na achukulie ni maneno ya mwanawe kumwendea mzazi. Sababu Sheikh Musallam Allah muhifadhi ni mzazi kwangu kiumri na mzazi kwangu kidawa. Kwa upande wote atabakia ni nani? Mzazi. Namwambia maneno haya sababu lazima ukiwa dai kuna misukosuko mengi na kukumba, na yeye yuko na experience na hili zaidi yangu. Namwambia Allah tabaraka wa taala amesema katika Quran, balil insana ala nafsihi basira. Maulama akasema fala yadhurruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira. Yasikudhuru wewe maneno ya mwenye kukukejeli, yasikulaghai na kukughuri wewe maneno ya mwenye kukusifu. Uhalisia ni kuwa kila mmoja yajua nafsi yake. Na mshairi akasema, wama ahadun min alsuni nnasi salima walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahharu fa in kana miqdaman yaquluna ahwaju wa in kana mifdalan yaquluna mihdharu wa in kana sikitan yaquluna abkamu wa in kana mintiqan yaquluna mubdhiru wa in kana sawaman wa in kana sawaman wa bil-layli qa'ima yaquluna zarrafun yurai wa yamkuru. Nitamwomba Sheikh wangu Allah muhifadhi, na bila shaka namshuhudisha yeye na nyinyi na Allah kwamba mimi nampenda sana, na najua penzi langu kwake haliongezi chochote, bali penzi lake kwangu litanufaisha biidhnillah, na nitabakia nikimpenda na kumwombea Mungu, na yeye kama mzazi pia atuombee Mungu sisi chipukizi kwa upande wa da'wa na wachanga. Allah tujalie tuna thabat na nituwe wenye kuzima moto wa fitna unaenea saa hii, tusiwe ni mwenye kukoleza uwake zaidi. Namuomba Sheikh Musallam akaribie. Si uzuri mtoto kumwamrisha mzazi, lakini kwa hili namuomba niwe radhi. Naam Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitakuwa na ya kuongeza juu ya aliyosema shekhe wetu hapa, ila ametuhimiza sana kuwa na tabia ya kumwomba Allah na kumtegemea Allah kinyume na viumbe au wengineo wasiokuwa yeye. Yeye Allah ndo Khaliq, na visivyokuwa yeye vyote ni makhluq. Allah amesema kwenye Qur'ani tukufu katika suratu Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na amesema Mola wenu, niombeni mimi huwa ninajibu maombi yenu. Na wale ambao wana kibri, wamejitosheleza, hawataki kuniomba, wataingia katika jahannam wakiwa dhalili. Kwa hiyo kiumbe ni mwenye mapungufu mengi, ana udhaifu wa kila hali, anatakiwa mapungufu yake na udhaifu wake aushtaki kwa Allah Mola wake aliye na sifa za ukamilifu. Mola wenu ameagiza niombeni. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kutafuta wasita kwamba nakwenda kwa fulani aniombee, wakati mlango uko wazi, yeye aombe. Agizo hawakupewa mitume peke yao, kama shekhe alivyotutembeza katika aya kwamba mitume wameomba. Aya hii inatuadresi sote. Mola wenu amesema niombeni. Kwa hiyo nyinyi viumbe mumuombe Mola wenu. Na halafu hakutuvunja moyo, kasema astajib lakum, mimi hizi dua zenu mukiomba zinafika kwangu, naziitikia, najibu. Ila kama alivyosema shekhe, jawabu si lazima ije kama unavyotaka wewe. Binadamu anapapara au anapupa, anapenda kuomba, kuona kwamba kaomba leo pesa basi apate pesa. Kaomba leo anapenda aone kuwa kajibiwa leo leo. Kaainisha kiasi fulani au ana haja ya aina fulani, anataka ajibiwe vile vile, wakati sivyo Allah anavyojibu. Sheikh kaeleza hapa kuna namna tatu ambazo ni majibu ya dua za watu. Unaweza kweli ukaomba kitu ukapewa kama ulivyoomba, na tena kwa wakati ulioomba. Lakini pia unaweza ukaomba usipewe ulichoomba, au kama utapewa ulichoomba kikachelewa, kikaja baada ya muda, ushasahau. Lakini unaweza ukaomba halafu usipewe ulichoomba, lakini kuna kingine kibaya kilikuwa kikukute, ukaondoshewa kile kibaya kwa sababu ya kuomba kwako. Na mwingine anaweza akaomba asipewe hapa duniani, lakini kwa sababu dua yake au maombi yake yamezingatiwa, akaja akakuta jawabu ya maombi yake kwenye mazingira ya maisha ya baadaye, kesho akhera. Vyovyote vile kwa Allah inawezekana, alimradi kwa sababu maneno ya Qur'ani ni maneno ya Allah na hadanganyi, hasemi uongo. Aliposema mukiomba mimi ninajibu, wewe unatakiwa uwe una yakini kwamba ulipokaa Allah anakuona, unayoyasema anayasikia, hayatupi bure, anayahifadhi na kuyafanyia kazi. Vipi atakujibu? Wewe unatakiwa uwe umepea kiimani na ujue anaweza akakujibu anavyoona yeye inafaa. Lakini kuomba tusichoke, ni jambo linalotakiwa sana, kama aya inavyoainisha kwamba binadamu ni kiumbe mwenye mapungufu, hajakamilika, na kwa sababu ya mapungufu yake anahitaji sana msaada. Wa kumsaidia pekee ni Mola wake aliyemuumba. Asitafute msaada kwa kiumbe. Kiumbe ukimuomba hukasirika, lakini Allah hufurahi akiombwa na waja wake. Kwa hiyo kasema wenye kiburi, kitendo cha mtu kukaa akawa na istighnai nafsi, akaona kama mambo yake anayaendesha mwenyewe kwa elimu yake, kwa mali yake, hii ni tabia mbaya. Kwa hiyo mtu ambaye hamuombi Allah, Ana tabia mbaya, ana kibri. Na Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati wal ibadatu huna addu'a, wale wanaojivuna wakakaa mbali nami kama hawana haja na mimi hivi, hawaniombi kitu, matokeo yake watafanya mambo kwa muktadha wa akili zao za kuzaliwa, na mambo watakayoyafanya kwa akili zao mara nyingi yanakuwa ni makosa. Kwa hiyo watafanya makosa yatakayowapeleka katika moto wa Jahannam wakiwa dhalili. Hawakuomba msaada panapostahiki kuombwa msaada, na wakiswali wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kumbe isti'ana wanaitengeneza mahala mwingine musimofaa. Kwa hiyo kuto kumuomba Allah ni kosa linalomgharimu mtu likampeleka mahala pabaya. Kwa hiyo tunahimizwa sana tuonyeshe udhalilifu wetu kwa Muumba, tuwe tunamuomba haja zetu mbalimbali. Wallahu a'lam, na siongezi mengine, hilo linatosha. Allah amjaze kheri shekhe wetu, ampe umri wenye manufaa, wanufaike Waislamu na Uislamu kwa umri wake insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma innana nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birri was salamata min kulli ithmi wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala aiban illa satartahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maradan illa shafaytahu, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum. Fahahuna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijami'i uyubina fasturha, wa anta alimun bijami'i uyubina fasturha, wa anta alimun bijami'i hawaijina faqdiha, wa innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.